Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mtazamaji, hii ni taarifa ambayo inamhusu mchungaji lakini pia ni nabii kutoka huko nchini Malawi almaarufu kama Prophet Shepherd Bushiri ambaye anatafutwa na jeshi la polisi kila kona licha ya umaarufu alionao na licha ya maajabu ambayo ameyafanya katika shughuli zake hizo za uchungaji na unabii, lakini bado anasakwa na polisi kila kona. Mimi ni Castus Busolo, ambatana nami mwanzo mpaka tamati ili uweze kujua undani wa kisa hiki. Karibu. Nabii milionea wa Malawi Shepherd Bushiri anayehubiri nchini Afrika ya Kusini na mkewe Mary wamejikuta wakiangukia pabaya mara baada ya mahakama ya Afrika ya Kusini kuamuru kushikiliwa kwa nyumba yao baada ya kukwepa kesi ya dhamana, huku wakitangaza pia kutafutwa kila mahala walipo ili waweze kurejea huko Afrika Kusini. Kasiri hiyo ya kifahari iliyopo karibu na mji wa Pretoria ina thamani ya randi milioni 5.5 za Afrika Kusini, ambayo ni sawa na dola 350,000 au paundi 260,000 kwa mujibu wa taarifa. Jaji aliwaamuru Nabii Bushiri na mke wake kutoa stakabadhi za nyumba wakati mahakama hiyo ilipowapa dhamana kufuatia tuhuma za utakatishaji fedha na ufisadi zinazowakabili. Hatua hiyo ya mahakama inakuja wakati mchungaji huyo maarufu akikabiliwa na mashtaka 419 na utakatishaji fedha nchini Afrika Kusini. Wakati huo huo, mahakama ya Malawi ilimwachilia huru Nabii Shepherd Bushiri na mke wake baada ya kukamatwa mapema leo. Afrika ya Kusini bado inawataka Bushiri na mke wake ambao walitorokea nchini kwao Malawi warejee Pretoria mara moja kukabiliana na mashtaka yanayowakabili. Nabii Shepherd Bushiri na mke wake Mary Bushiri ambaye pia ni nabii walikanusha tuhuma dhidi yao mwishoni mwa juma kupitia ujumbe waliotuma kwenye mitandao ya kijamii wakidai walikuwa nchini Malawi kwa kuhofia usalama wao. Tayari Afrika ya Kusini imekwisha toa kibali cha kuwakamata wawili hao na wanataka mamlaka za Malawi ziwarejeshe nchini Afrika Kusini kukabiliana na kesi yao. Nabii na mchungaji Shepherd Bushiri ni mzaliwa wa Malawi ambaye huendesha shughuli zake za unabii katika makanisa mbalimbali kuanzia Ghana hadi Afrika Kusini. Anadai anatibu virusi vya ukimwi yani HIV na kuwafufua watu kwa mujibu wa magazeti ya Afrika Kusini ya Mail and Guardian yaliyotolewa mwaka 2018. Bushiri aliwahi kubashiri kuwa Uingereza itagawanyika majimbo na itaingia vita na kuwa katika vurugu, jarida la Malawi Post lilisema katika moja ya ripoti zake. Lakini kitu cha kushangaza ni pale ambapo ilitokea katika moja ya video zake ambayo ilikuwa ikimuonesha nabii huyo akitembea hewani, video ambayo ilisambaa karibu ulimwenguni kote na katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bushiri alimwambia mwanasiasa wa Zimbabwe Kembo Mohadi kuwa atapata madaraka hata kabla ya kutangazwa kuwa makamu wa rais, kulingana na taarifa za New Zimbabwe. Mchungaji Shepherd Bushiri ni mwanzilishi wa kanisa la Afrika ya Kusini lenye matawi yake katika nchi nyingine. Wengi husema mchungaji milionea ndiyo kiongozi wa kidini tajiri zaidi barani Afrika. Mchungaji Bushiri alikulia katika mji wa Mzuzu uliopo Malawi kabla ya kwenda Pretoria nchini Afrika Kusini. Taarifa zinasema kuwa alipigwa marufuku kukanyaga katika ardhi ya Botswana kwa sababu ya kutengeneza pesa za miujiza. Amekuwa maarufu sana kutokana na mikusanyiko mikubwa ya wafuasi wake wanaojaa katika viwanja vikubwa vya michezo, lakini watu wanamshutumu kwa kuwa anawatumia vibaya maskini wanaotaka kubadili hali zao za kimaisha kwa kuwauzia mafuta ya muujiza. Akifahamika kama Major One au Nabii Shepherd Bushiri alizaliwa tarehe 20 Februari mwaka 1983. Mamlaka za Botswana zilifunga kanisa lake mara baada ya madai kuwa alikuwa anawataka watu wampatie pesa bila huduma yoyote, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na sheria za fedha nchini humo.
Nabii Bushiri au mchungaji Shepherd Bushiri, kama ambavyo umeona, alizaliwa mwaka 1983. Anafanya shughuli zake huko Afrika Kusini, lakini ni mzaliwa wa Malawi. Ameonekana akifanya miujiza na kutenda miujiza mikubwa katika ulimwengu huu. Kwa maelezo yake, anadai ana uwezo hata wa kufufua watu waliokufa. Ana uwezo wa kuponya virusi vya ukimwi. Ana uwezo wa kuponya watu wenye magonjwa sugu kama visukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine ambayo katika hali ya kawaida hayawezi kutibika, ila kwa Shepherd Bushiri, nabii pasta, yeye anasema ana uwezo wa kuyatibu magonjwa hayo, japo kitu ambacho bado kinazunguka katika akili za watu na kufanya washindwe kumjua huyu nabii ama mchungaji Shepherd Bushiri ni nani haswa na anafanya kazi kwa mamlaka zipi, ni pale ambapo klipu ile ilipotembea mtandaoni katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimwonyesha nabii huyo akitembea hewani tena akiwa hana shida kabisa. Lakini kwa upande wa mke wake Mary Bushiri, yeye anafahamika zaidi kama Prophet Mary Bushiri. Alikuwa akifanya kazi kama mhasibu katika moja ya mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali, lakini sasa amekuwa mhubiri sawa na mmewe. Mary Bushiri na Shepherd Bushiri walioana Julai 2011, kwa hivyo mpaka kufika sasa ndoa yao ina miaka 9 tu. Harusi ya Nabii Shepherd Bushiri ilifanyika katika uwanja wa michezo wa Mzuzu na kuhudhuriwa na umati mkubwa sana wa watu. Bushiri na mke wake na watu wengine wawili wanakabiliwa na tuhuma za kutakatisha fedha na mashtaka mengine 419. Wapelelezi wa uhalifu wanasema kesi hiyo inahusu na ina thamani ya randi za Afrika Kusini milioni 102 ambayo ni sawa na paundi 6.6. Alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Pretoria tarehe 21 Oktoba na kesi yake ilitarajiwa kuanza Mei. Hiyo ndo taarifa kwa ufupi ambayo inamhusu mchungaji na nabii Shepherd Bushiri kutoka huko nchini Afrika ya Kusini ambaye anatafutwa na mamlaka zote za jeshi la polisi kutokana na mashtaka yanayomkabili, mashtaka 419 likiwemo la utakatishaji fedha. Mimi ni Castos Busolo, achia maoni yako hapo chini kuhusiana na Prophet Bushiri au mchungaji Shepherd Bushiri ambaye inasadikika ndo mchungaji au ndo mtumishi wa Mungu mwenye kipato kikubwa zaidi katika bara la Afrika. Asante sana kwa kuzidi kuwa pamoja nasi. Tafadhali kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema. Comment.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.